Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, leo hii mapema sana asubuhi nimetembelewa na Tina kwa sababu alikuwa ameondoka juzi akakaa nyumbani kwake huko kama wiki hivi. Sasa leo hii amerudi, ana jambo jipya, ana jambo geni ambalo amelileta hapa kwa wana Maximum TV kwa sababu alicheki, alitazama, aliangalia namna ambavyo aliishi kipindi cha nyuma na sasa hivi kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo akaamua sasa aje na hili jambo ambalo moja kwa moja anakwenda kutuambia hapa. So twende tukamsikilize tujue nini ambacho kimetokea mpaka leo hii asubuhi amekuja nyumbani kwangu kwa ajili ya kuweza kupiga story na mimi, na nikaona sio mbaya nililete hapa. Tina, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa, sijui wewe.
Mbona kinyonge sana?
Hamna, kawaida tu.
Umependeza.
Asante.
Hizi nguo zinaitwaje hizi ulizovaa hizi?
Vijola jamani.
Mbona vijora hivi vizuri sana? Au vijora vya kishua?
Vya kishua wapi, kawaida.
Kama hichi ni shilingi ngapi?
15,000.
Kweli?
Mm.
Wadi wamekidarizi huko pembeni?
Ndio.
Mbona vile vingine usionage? Hata wale wanacheza cheza muziki huko barabarani wale wanakuaga makundi kwa makundi, mbona sivionagi vya hivi?
Hili toleo jipya. Mm.
Nimekupendeza sana, umekuwa kama wale wamama wa Kisomali au wale wadada wa Kisomali.
Asante.
Vipi maisha kwa ujumla?
Maisha yako poa. Mm.
Uliondoka kama wiki hapa, leo hii umerudi tena. Asubuhi asubuhi hii kuna jambo gani?
Nimekumisi tu nikasema ngoja leo nipange zangu siku niende kwa kaka nikamtembelee. Maana nilikumisi sana kaka yangu. Kwa hiyo nikaamua nije kukutembelea, ndo nimefika hapa na jambo langu nataka nikuelezee. Kama ukilipokea tashukuru Mungu.
Jambo gani?
Nimepata mchumba.
Umepata mchumba?
Ndio.
Tina, unapenda kuolewa?
Napenda ndio maisha kuolewa.
Kwa nini yani maisha ya kuolewa wewe ndio umeyachagua?
Basi tu na mimi naonekana nipo kwenye ndoa kama wenzangu huko. Mm.
Kwa unachotamani tu ni kuwa kwenye ndoa, ukae na familia yako, yaishi maisha yako.
Kama wengine kuna familia yao wanajenga maisha akiwa kwenye ndoa, na mimi ndo nataka iwe hivyo. Mm.
Kwa hiyo mchumba umepata?
Nimepata ndio mchumba.
Ni hivi karibuni tu ama?
Kumbe alikuwa kwenye kipindi chako alikuwa anatufuatilia.
Yaani maana yake anayetaka kukuoa wewe ni mtu ambaye anafuatilia vipindi vyako?
Anafuatilia, anavipenda sana.
Tina, sija kama muuni tu.
Hapana. Anaifuatilia sana.
Tina, wewe mara ya mwisho uliniambia ukasema mimi mapenzi sitaki kusikia tena. Yaani mimi sitaki kusikia wanaume wala ni sasa hivi na focus na maisha. Tumekaa hapa miezi miwili wote nikaa na kuona jinsi ambavyo unapambana, unasuka watu, unafanya vitu tofauti tofauti. Hauzururi, masaa yote uko nyumbani, yani uko busy na mambo yako hapa home. Imekuwaje yani wiki moja tu umeondoka tayari unakuja na habari za mchumba? Tina, unaamini sana wanaume?
Kwa huyu namwamini, lakini yule wa mwanzo yule hapana, nishamtoa na nishamsahau kabisa.
Dokta.
Ila huyu namwamini mpaka kaja hadi nyumbani kujitambulisha, huyu ni wa kweli.
Tupe utofauti wa yule wa mwanzo na huyu wa sasa mpaka umeamua kumwamini huyu na ukaleta hizi taarifa.
Cha kwanza yule wa mwanzo alikuwa mdanganyifu sana. Mpaka mtu anakuambia nidai yati, sio kweli. Na mimi kweli nikakaa nikaa namsikiliza yeye. Huyo sio mwanaume mpaka anakuambia dai yati ya kwenu. Ila huyo sasa hivi mimi nakwambia 100%. Wewe niamini mimi. Mm.
Sasa huyu ulikutana naye vipi sasa?
Ndio kama hivi nafuatilia mtandaoni kipindi chako. Siku moja nimekaa nyumbani nashangaa nagongewa hodi. Hodi hodi karibu, nikatoka nje tukasalimiana, akajitambulisha, mimi mtu fulani, umetokea wapi? Nimetokea Kimara sijui kitu kama hicho, Kimara. Kimara unataka nini? Nakutaka wewe, si ndio Tina? Nikamwambia ndio mimi Tina. Mimi na shida. Nikamwambia shida gani? Nikamweka nje, sijamuingiza ndani hapo. Shida gani? Nataka nikuoe. Nikashtuka kwanza, unioe? Nataka nikuoe. Nikamwambia mimi kwa sasa hivi hapana, sitaki kuchezewa tena, maana mara kwanza nilichezewa chezewa, nikafanyaje? Nikadanganyishiwa tu nikaachwa. Akasema hapana tena, niamini mimi. Kwanza wadogo zako wako wapi? Nikamwambia wapo. Wako wapi? Wapo nyumbani. Maeneo gani? Nikamwambia wapo tu maeneo juu juu huko, sio mbali. Nikamwambia eh. Sasa Mimi nataka tuende nikawaone watoto. Kweli tukaenda. Kamkuta pale Epi na kina Ali Johnson, akawasalimia, akawanunulia juisi, wakanywa. Basi tukawa tunapiga story, nikamtambulisha na Epi. Wakati tunapiga story na Epi na mimi tumepiga piga story. Baadaye akatokea nani, shangazi yangu yule. Akaja pale. Akaja kwa Epi. Epi vipi, poa. Na mimi nikamsalimia, nikamwambia shangazi nimepata mchumba. Akasema sawa. Na mimi nikamtambulisha shangazi yangu, akasema sawa, akasalimiana pale, shangazi akaondoka. Mimi nikakaa pale kweli Epi akatupikia ugali. Tukala, tukamaliza kula pale, tukapiga piga story. Tukamaliza pale akaaga mimi naondoka, akamwambia sawa, tukamsindikiza mimi na Epi mpaka stendi. Akaondoka zake.
Sasa mbona yani kwa hiyo manake mbona umemkubali haraka haraka sana? Yaani saa hiyo hiyo tu mkaondoka mkaenda kwa Epi tayari ukamtambulisha hadi kwa shangazi. Yaani alikwambia maneno gani ambayo yalikufanya umwamini kabisa muda huo haraka haraka?
Aliniambia Tina, cha kwanza mimi nataka nikuoe, nitakutolea barua. Nikasema sawa, mpokea barua nani? Mimi nikamwambia hayupo, usiwe na hofu. Wewe ukishaleta mimi nitakuonesha kaka yangu atapokea hiyo barua.
Ulivyomtajia jina langu akasema?
Hajashangaa, akaniuliza hawezi kukataa, nikamwambia hawezi kukataa. Maana sasa hivi nimetulia sana na niamini sana, tunaelewana. Kweli nikamwambia usiogope, hawezi kukataa kaka yangu. Akasema basi sawa. Nitapanga siku nitakuja. Nikamwambia sawa, na mimi nitaenda hapo kwa kakaangu, nitaenda kumuelezea. Kama akilizia sawa, ndo nimekuja hapa.
Sawa, na toka siku hiyo amekuja kwenu mpaka leo hii mnawasiliana au labda ndio ile tu alivyokuja alivyoondoka ndio imepita nasubiria hiyo siku ya kuja kukutolea hiyo barua?
Tunawasiliana kutwa nzima.
Acha utani.
Kweli nisiseme uongo.
Kutwa nzima.
Anipigia simu.
Sasa hiyo kutwa nzima mazungumzo yake makubwa ni yapi hasa? Tutatuia radhi kuingia huko ndani zaidi, tunataka tumspy, tumchunguze, tujue kwamba ni mtu sahihi ama si sahihi.
Anipigia simu kwanza ile asubuhi nikiamka tu cha kwanza. Anipigia simu ananisalimia, umeamkaje? Salama, na wewe? Niko poa. Haya. Nikamwambia sawa, baadaye anakata. Anakata na kidogo, vipi umeshindaje? Nikamwambia salama. Ananipenda sana, hata mimi nimeona kaka. Kwa hapa nimekuja hapa unipe wazo. Wewe unasemaje hapo?
Kwa upande wangu mimi natamani uolewe, si ndio? Ili utulie, uwe na maisha yako kama watu ambao wanaishi wenginewe. Mimi naamini kuolewa na kuwa na familia moja ya kutulia ni ndoto ya kila mwanamke yeyote kwenye hii dunia, si ndio? Hususan huku kwetu Afrika, sisemi huko nje. Kwa hiyo sasa, mimi sikatazi ya kuolewa. Nachofia tu wasije watu ambao sio sahihi, watu ambao wanatumia hiyo nafasi ya udhaifu wako wewe kuja kukutumia. Kama ndo mtazamaji wa Maximum TV, kuna wengine wanaweza akaja akaona okay, kuna mpenyo sehemu fulani. Je, si wanaume tuna tabia moja, sawa? Tunaweza tukakucheki Tina, tukakusikiliza habari zote zile, mtu anakuwa ashajua madhaifu ya Tina. Anajua kabisa kwamba okay, huyu Tina huyu kinachotakiwa hapa ni upite njia hii ili umpatie hapa. Alafu pia kwa jinsi ambavyo watu wengi wametazamia hili swala, wameona Tina ni dhaifu sana kwenye upande wa ndoa, kwa sababu unaonekana una shida sana na ndoa. Unatamani sana kuolewa kuwa mke wa mtu. So mtu anaweza akaja kwa gia hiyo hiyo ya ndoa anaitaka, kwamba niko tayari kukuoa, nataka uwe mke wangu na kila kitu. Sababu unajua mwanaume akitaka kitu haogopi kukufuata hata kanisani. Yaani mtu anabadilisha dini kwa sababu ya mwanamke. So kuja nyumbani kwenu kujitambulisha kwa wazazi na kila kitu sio jambo gumu. Ni kitendo cha dakika moja tu, mtu haogopi. Umeshanielewa? Kwa hiyo ndio maana nikawa nasema kwamba umemchunguza kwa kina, umemfuatilia vilivyo mpaka umeamini kabisa kwamba huyu anafaa kuwa mume wako.
Ndio. Nimeshamchunguza kaka. Mpaka nimefika hapa. Nimeshamchunguza jinsi alivyo.
Na hakuna kwenda kwake mpaka akuoe.
Sasa sijaenda.
Hujawahi kwenda kwake?
Sijawahi.
Sio tena ushaenda ushaanza kumpa vitamu kule, alafu mwisho wa siku mwenzako alikuwa na target hivyo, mwisho wa siku anakupotezea.
Sijawahi kwenda kusema kweli.
Kati ya wewe na yeye, nani ambaye anampush sana mwenzake ili jambo lifanyike la kutambulishana na kuchumbiana?
Yeye mwenyewe.
Yeye ndo anayetaka ili jambo lifanyike. Na ameridhika kuja kukutana na mimi tuonane.
Karidhika ndio.
Na mimi ndo nikamwambia ngoja niende kwa kaka nikaongee naye, kama akikubali sawa nitakuunganisha naye mjue mnafanyaje. Akasema sawa.
Lakini pia cha pili, so unajua wewe ni mtu wa watu eh?
Ndio najua.
Maximum TV ndo ndugu zako. Kwa hiyo ndo maana mimi mara nyingi sana ukiniambia swala kama hili nyeti, mimi naliweka hapa alafu napitia comment na mawazo ya watu zaidi. Ah, hiyo hapana, hiyo ndio tunafanya maamuzi. Yupo tayari kuonekana hapa?
Sawa ndio. Mimi nitaongea naye atakubali. Lazima akubali, sio atakubali, atakubali.
Tutamuoji hapa.
Eh. Sasa kashanipenda. Kama kikataa najua nipendi.
Kwa hiyo hapo cha kufanya hakuna kumpa vitamu, hakuna kwenda kwake. Akikuletea stori za mapenzi mapenzi na nini nini, ujue kabisa kwamba huyo target yake ni chini, sio kitu kingine chochote. Mtu ambaye atakuja sahihi kwako anakuja na maoni ya maisha, yani zile future, kwamba natamani nikuoe hapa alafu tufanye moja mbili tatu hivi, sasa hivi unafanya nini? Unaonaje ukifanya hivi iwe vile? Unajua zile, mtu ukimpenda utamlinda, na kumlinda kwenyewe ndo kuhakikisha anapata kitu cha kufanya, anaendelea na maisha na kila kitu kinakuwa vizuri, sio? Unanielewa? Hicho ndo kitu ambacho tunakitazamia zaidi. So kama ni mtu ambaye unaona kabisa nakuletea stori za kukusifia sifia sana mwili wako, muonekano wako na nini, sio sahihi. Ushanielewa eh? Mtu ambaye akija na malengo ya dhati anataka kukuoa, huwa hapotezi muda kwenye kusifia sifia maungo yako kila wakati. Ushanielewa? Huyu anakuwa anaenda moja kwa moja kwenye ndoto, na pia haumlazimishi akutafute, haumlazimishi akuhudumie, haumlazimishi chochote. Yeye anafanya moja kwa moja kwa sababu anaamini wewe ni wa kwake na amesharidhika uje uwe mke wake. Sasa ndugu yangu anatoa sasampa.
Kwa kunisifia hapana, kaniambia tu Tina wewe mpole umetulia kwa hilo. Kaniambia umetulia afu wewe mpole. Nikamwambia ndio mimi mpole. Gombana na watu mimi siwezi. Na nimetulia eh. Kwa hilo kaniambia, nikaniambia Tina wewe mpole sana.
Matunzo pia anakufanyia fanyia kidogo kidogo.
Yeah.
Kweli Tina, unajua usije ukawa unamsifia alafu mwisho wa siku baadaye tunaanza kulaumiana hapa.
Ah, maana mpaka mimi toka nimetoka Mbezi hadi huku kweli. Mpaka nimekufuata huku kwako. Hilo ni la kweli. Nikasema siwezi kukaa kimya mwenyewe. Kakangu yupo alinisaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, siwezi kumtenga.
Kwa hiyo anataka akishajitambulisha akatoa barua ya uchumba ndo anaoa kabisa au ndo lazima atasikilizia ndo ndoa baadaye?
Ndo tutajua hapo hapo. Ishu cha muhimu hapo wewe hapo. Kama utalizia wewe, sawa. Maana hapa sina ndugu zaidi ya wewe unisaidia kaka yangu. Ndio hilo.
Sawa. Sasa watazamaji, nadhani mmemsikiza Tina hapo. Amesema amepata mchumba, amekuja kunipa taarifa. Ikiwezekana mimi kama mimi nimpokee. Na ameona ni afadhali kwangu mimi kwa sababu kwa hapa mjini hawana ndugu kwa kusema kwamba atawafuata atamwambia eti nimpata mchumba na wale watu wakafurahia ile jambo lake moja kwa moja. Hakuna watu wa design hiyo. So ndio maana akaona bora aje direct huku alafu azungumze, aniambie hicho ambacho amekiplani, then tujue tunaanzia wapi. So mimi ambacho nataka nikifanye hapa, nitamuita nani Happy. Happy akishakuja nitakaa naye aniambie alivyomuona, alivyo. Happy mjanja sana kwenye masuala ya mahusiano. Yaani haumbebi bebi haraka haraka. Tina ni kama anaamini hivi watu, ni kama vile Tina mpole hivi, yani sawa kama umekubali kunioa mimi niko tayari. Yaani hivyo hivi wewe Tina aga uchagui aina ya mwanaume kwa labda anapenda mrefu, mwembamba, aliyopasuka pasuka miili, labda mwenye sifa hizi. Wewe wago unapendaga mtu aina gani?
Ah, kawaida tu.
Kwa mfano.
Sasa ukisema uchague mwanaume uangalie huyu mtu huyu mrefu, huyu mfupi. Ah, ni kawaida tu. Kitu ni mimi nipate mwanaume ambaye katulia, anaonijali, basi.
Na jamaa ana umri gani?
Ana miaka 35 hivi.
Ana miaka 35?
Eh.
Huyo si atakuwa na mke huyo.
Nikaniambia na mke.
Sasa utegemea atasema naye wakati target yake ni kumpata Tina.
Tina kaka anania mpaka mimi kufuata haya anania kweli.
Sije kawa nataka uwe mke wa pili.
Hamna anania bwana. Mimi mpaka nikufuata.
Kwa dini gani jamaa?
Muislamu.
Kwa hiyo utakuwa Muislamu.
Tena napenda sana.
Unapenda kuwa Muislamu?
Eh.
Sasa kwa nini hausilimu sasa?
Napenda sana kuwa Muislamu.
Tumuite shehe hapa kusilimisha.
Na mimi muda mrefu moyoni mwangu na nilikuwa naambia wenzangu kama mwanaume Muislamu nabadilisha dini.
Pia unafanania Kiislamu. Haujakaa Kikristo. Umekaa Kiislamu, ila Epi ndo amekaa Kikristo. Au ni kwa sababu ya aina ya mavazi unayovaa na unavyojiweka?
Labda ila mimi nitabadilisha.
Useme tutamuita nani shehe akusilimishe au vipi?
Mimi napenda sana. Nitabadilisha eh.
Utabadili, eh?
Mm.
Sawa jamani, jambo jipya kwa ndugu zangu wa dini ya Kiislamu pia. Tina amesema anapenda sana kuwa Muislamu. And by the way, waga anajikaa Kiislamu Islam. Na ndio maana mara nyingi sana anakuaga anakumbushana wewe adhana hiyo, nenda kaswali muda huo. Ila kanisani haendi, yeye pia anaendaga kanisani. Tena anaendaga kanisa la huko kwa Mwamposa kabisa huko. Ndio kanisa lake analoendaga kuswalia pale. Kwa hiyo Tina anapenda sana dini ya Kiislamu. So amesema bwana yake ana miaka 35 na anasema kwamba hajaoa. Mimi wasiwasi wangu ni kwamba mtu wa miaka 35 obvious kama hajaoa atakuwa na familia, na kama ana familia, yani watoto hakosi. So maana yake hata ukikuta na watoto fresh tu.
Eh. Ndio. Ila mradi ana upendo. Mm.
Tina uko loyal sana. Yaani upo poa sana, sio mtu kuhitaji mambo mengi.
Eh.
Umejikatia tamaa au huoni sababu ya kuchagua?
Hamna bwana. Nishapata mwanaume ambaye ananipenda. Hata akiwa na watoto nitalea, na mimi sina mtoto lakini.
Okay.
Mm.
So.
Hapo tuko sawa, kama na mtoto mimi mwenyewe na mtoto wangu. Tutalea kwa pamoja. Mm.
Na ukikuta ameoa alafu unakuwa mke wa pili itakuwa?
Mimi mradi matunzo tu. Mradi matunzo, kama kaoa haijalishi. Mmoja anipende, anitimizie vitu vyangu ninavyovitaka. Eh. Ila mimi kaniambia na mke hajaoa. Kaniambia na mke hajaoa.
Hana mke.
Mm.
Oh, Tina. Tina unajimaliza sana. Mimi natamani uwe na familia yako ya mume wako, uwe na watoto wako, pata watoto wako wazuri pale, maisha yaendelee. Ndio kitu ambacho nakiwish sana. Yaani natamani ungepataga mtu fulani mwenye hekima zake, mwenye busara zake akukuoa, ukatulia pale nyumbani. Uko vizuri sana Tina, hauna mambo mengi maskini ya Mungu. Hauna mambo mengi. Hauna mambo mengi. Kiuhalisia, kwa uzoefu wangu mimi nimekaa na hao wote wawili, Tina na Epi. Epi yuko busy. Yaani hata ukikaa na Epi kwenye simu zake, warafiki zake wote ni wanaume. Ila huyu hapana, hicho kitu hana. Yaani huyu inatokeaga tu mistake kama hivi, yaani anaamini sana watu. Kwenye kuwaamini hapo ndo anapofanyaga mistake, ndo anapofeligi, ndo anapoharibugi. Yaani pale tu ndo anapoharibugi kila kitu. Lakini Tina ametulia sana kiukweli. Ametulia sana. Unajua hata tulivyomchukulia chumba akaanza kukaa anajitegemea huko Mbezi. Baada ya kukaa kama siku tatu nne, nikampigia simu, nikamwambia Tina njoo hapa home. Akaja nyumbani hapa. Kwa hiyo kipindi chote ambacho mlikuwa hamumuoni nilikuwa niko naye hapa. Ila wiki moja hii iliyopita aliniambia kwamba Johnson yule alikuwa anaumwa pamoja na Rose. Kwa hiyo Happy kule anashindwa kufanya kazi kwa sababu yuko peke yake, alafu watoto wanaumwa wanahitaji uangalizi, ndio ikabidi aondoke. Nikamwambia mbuai, ndio akaondoka akaenda kule. Sasa alivyoenda kule ndio hivyo, mwisho wa siku kaja na taarifa nini ya nali ya mchumba. Lakini kiuhalisia Tina amekaa vizuri sana. Umeona hata alivyopendeza. Matunzo yangu hapa, kanawiri, ngozi imeglow, kamwili kameongezeka kidogo, hadi pingili shingoni, rangi nzuri, hana chunusi, hana harara, hana vipele. Amekaa vizuri, ametulia nyumbani hapa. Yeye anakula, analala. Akichoka anakaa anaangalia movie, analala. Yaani ni hivyo yani. Kwa hiyo imemfanya ngozi shine, yani ana kausi fulani kazuri sana. Apigwi vumbi wakati wote, ni upepo tu. Kwa hiyo hiyo kitu imemsaidia pia kuwa mrembo zaidi. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa hivi ukimweka Tina hapa ukamweka Epi utaona utofauti kwamba Epi anapambana kwenye jua, maskini ya Mungu, mtoto wa watu, anafanya kazi huku na kule, anawalea wadogo, analea wadogo zake. Wakati huo Tina niko naye hapa, siku akikwama ndio hivyo tunasapotiana kidogo kitu, maisha yanaendelea. So nitamuita Epi, nitaongea naye leo hii nione kama hivi atakuwa na nafasi leo.
Sijajua.
Ngoja nimpigie simu niongee naye, alafu nikishaongea naye nione inakuwaje kuwaje. Kwa mtu yoyote ambaye anataka atoe chochote kitu kwa ajili ya kumpongeza Tina kwa maamuzi yake labda, au tu kumchangia chochote ambacho natamani, au hata kuchangia kipindi. Unajua na sisi pia tunatakiwa tupewe hela, au kuchangia pia kipindi. Chukua namba hiyo hapo katikati. Hiyo ni ya Tigo hiyo. Hiyo chukua hiyo. Weka chochote kitu kama sehemu tu ya kusupport kipindi chetu kiendelee na kazi ziendelee na kila kitu kiendelee. Weka chochote kitu hapo. Tukipata chochote kitu tutagawana na ndugu yangu Tina hapa, maisha yataendelea. Lakini tusubirie niongee na Happy. Happy akinithibitishia akaniambia kwamba huyu mtu amemuona na sifa hizi na zile na zile na zile, basi nitamuita yule jamaa nikae naye hapa. Nikishakaa naye hapa nifanye naye kipindi. Nikishafanya naye kipindi nione mwafaka wake. Huyu kaniambia na miaka 35, hajaoa, ni Muislamu. So tunamsubiria tumuone, tumjue huyu ambaye ameridhika kuja kwangu, kwa sababu jamaa hana kona kona. Tuende kwa bro, ndio twende, mimi nahitaji kukuoa. Uko tayari? Tumwambie bro, niko tayari, ndio maana nimekuja hapa niongee na kaka yako, nijitambulishe, kama barua ninapeleka kwake itakuwa vizuri. Yule aga na tabia ya kurusha vipindi vyake kwenye habari. Sawa, ndo nataka iwe hivyo ili watu wote wajue kabisa kwamba mimi ni wa ukweli. Kwa hiyo unamwona jamaa anaitikia kila kitu, ni kama vile mpaka mwenyewe unaanza kuelewa hivi jamaa sija kawa yuko serious huyu, alafu sisi tunamchukulia kama mjanja mjanja. Kwa hiyo tusubirie tuone kile ambacho kinaendelea. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.